Ndugu zetu wapendwa, mimi kwa majina naitwa Lawrence Manoti Ngao, mlezi wa kituo cha watoto yatima Simambwe, pia ni mwenyekiti wa kijiji cha Simambwe. Ndugu zangu, nina machache ya kuwaomba wapendwa, ambao mnaweza mkatusaidia. Hiki kituo tuna uhitaji namba moja, tuna uhitaji wa kiwanja. Tunahitaji tujenge mabweni ya kulala watoto yatima, ili hao watoto waweze kuishi pamoja. Pia tuna uhitaji wa magodoro ambayo ya kulalia hao watoto pamoja na mablanketi. Naomba ndugu zangu wapendwa ambao mko tayari, Mungu ambaye anaweza kuwabariki na kuwatumia muweze kutusapoti hivi vitu. Pia watoto wanahitaji mafuta ya kupaka, madaftari, sare za shule kama sweta, na viatu. Tuseme sare za shule kwa ujumla ndizo zinazohitajika kwa hawa ndugu zetu. Hawa watoto wanahitaji sana, na huku kitegemea zaidi ni ukanda wa juu ambao una baridi mno. Kwa hiyo hawa ndio watoto wetu tunahitaji wawe na masweta mara kwa mara, wavae masweta ili baridi wasiweze kuipata na magonjwa ya vichomi wasiweze kuyapata. Tunaomba ndugu zetu mtusaidie, tunahitaji sapota yenu, mtusapoti kama walezi wa hiki kituo cha watoto yatima, tunawaombeni sana. Pia tunawashukuru hata ninyi ambao mmeendelea kujitolea na kutupa vitu, mmetuletea mafuta, daftari na vitu vingi mmeweza kutuletea mahala hapa. Tunawashukuru mno mno, na Mungu aendelee kuwabariki na azidi kuwaamsha tena. Msituache ndugu zetu, ninyi ni ndugu zetu na tunawategemea na ni watu ambao tunawahitaji kwa udi na uvumba, tunahitaji sapota yenu. Tunawashukuru mno, mtusaidie. Asanteni sana na Mungu awabariki.